Miaka ya nyuma, inawezekana mmeshasahau, hospitali zetu zilikuwa zinapata vyeti tu vya kukuandikia, nenda ukanunue kwenye duka pale, nenda ukanunue pale, palikuwa hakuna hata Panadol. Tumeamua kuongeza bajeti ya madawa kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Madawa yameanza kupatikana angalau kidogo hospitalini. Na ndiyo maana ninaomba kura tena mara ya nyingine ili madawa yawe mengi zaidi. Tumeimarisha huduma za afya katika maeneo mbalimbali. Nimesema hapa wamefanikiwa operation wa kina mama 730. Tusingefanya operation kwenye vituo hivyo vya afya, hawa akina mama walikuwa ni marehemu pamoja na watoto wao. Lakini anaweza akafika mtu akasema haya yote yaliyofanywa na serikali ni ovyo, hakuna chochote kilichofanywa. Watu wamuogope hata Mungu. Singida oye! Singida oye! Na ndiyo maana ndugu zangu, tumekuja tena. Tumekuja tena. Tumekuja kuwaombeni kwa sababu hii ndiyo demokrasia. Kwamba unapofika wakati baada ya miaka 5 ni lazima ukaombe tena. Nimejaribu kuchombeza hapa machache ya yale tuliyoyapata na yale tuliyoyafanya. Mengi mnayajua ninyi. Nikiyataja hapa hatuwezi tukayamaliza. Hata mitandao ya simu kwenye vijiji ilikuwa ni shida. Wapo watu walikuwa mpaka wapande kwenye milima, wengine kwenye miti, ndipo upate mawasiliano. Leo una bipu tu, unampata yule unayemtafuta. Nasema uongo vijana? Nasema uongo wa kina mama? Nasema uongo wazee? Kwa hiyo hata kama una biashara yako, unamwambia mimi nina magunia kadhaa ya alizeti, njoo nunue. Na ukishanunua, usafiri upo, barabara ya lami zipo. Ni kweli hatujamaliza barabara zote, lakini tulianza na barabara kuu. Tulianza na barabara kuu. Na kwa Singida kila mahali ukitaka kwenda unakuta na barabara ya lami. Kwa sasa hivi unaweza ukatoka hapa Singida ukaenda Manyoni, ukapita Itigi, ukaenda Chaya, ukaenda Tabora, ukazunguka ukaja Nzega, ukaja Igunga, ukaja Sheru, ukaja Singida, uko kwenye lami. Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo? Unaweza ukatoka hapa Singida ukaenda Manyoni, ukaenda Dodoma, ukaenda kwa Mtoro, ukaenda Babati, ukaja Hanang, ukaja Singida, uko kwenye lami. Nasema uongo? Haya zamani yalikuwa hayawezekani. Haya hayakuwepo. Watu wasione vyaelea vyaundwa, na watu tusije tukasahau yale ambayo yamefanyika. Hata ile amani tulionayo leo, tuko hapa hatujaulizana sisi kabila gani, hatujaulizana wewe ni dini gani, hatujaulizana wewe ni chama gani. Sisi wote tuko hapa. Amani na usalama wetu ni kitu kikubwa sana. Hata kuilinda amani katika nchi ni kitu ambacho lazima tujivunie. Na katika ripoti iliyotolewa mwaka 2020 ya Global Peace Index inazungumza Tanzania, wanaotaka wakasome kwenye mitandao wanasema Tanzania ndiyo nchi ya amani na utulivu yenye raha inayoongoza katika Afrika Mashariki. Lakini Tanzania ni nchi ya 6 katika Afrika yenye amani. Lakini Tanzania ni nchi ya 52 katika dunia kwa kuwa na amani. Wale wanaopenda kupinga pinga, nendeni mkasome ripoti ya Global Peace Index ya mwaka 2020.